Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora, usalama.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ni taasisi ya serikali inayodhibiti huduma za nishati na maji nchini, iliyoundwa kwa sheria ya EWURA sura ya 414 ya sheria za Tanzania na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 2019. EWURA ilianza rasmi shughuli za udhibiti Septemba 2006 ikiwa na wajibu wa kuzisimamia shughuli zote za kiuchumi na kiufundi katika sekta za nishati, yaani umeme, petroli na gesi asilia na maji, yaani maji safi na usafi wa mazingira. EWURA hudhibiti huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira kwenye maeneo ya miji ya mikoa, wilaya na miji midogo nchini. Udhibiti wa kiufundi ni pamoja na usimamizi wa viwango vya ubora, kanuni za utendaji na masuala ya afya, usalama na mazingira, yaani HSE. Kwa sasa, EWURA inazidhibiti mamlaka 25 za mikoa, mamlaka 7 za miradi ya kitaifa, mamlaka 45 za wilaya na mamlaka 5 za miji midogo. Mwenyekiti wa kamati ya maji ya bodi ya wakurugenzi EWURA Bwana Haruna Masebu, yeye anazungumzia namna EWURA inavyotoa miongozo ya kuhakikisha huduma endelevu ya maji safi na usafi wa mazingira inapatikana.
Kumetengenezwa taratibu za kuangalia maboza. Kuna sehemu zingine hakuna maji yanayofikika. Kwa hiyo tumetayarisha taratibu ambazo zinafanya wanaosambaza maji kwenye boza wasambaze kwa taratibu zinazoeleweka. Kuna watu wengine wanapata maji kutoka kwenye visima. Hawa ni watu wa kawaida kabisa, na kwenyewe kule udhibiti umefika. Tumeweza kutengeneza taratibu zinazoelezea namna gani wanaweza kupata maji ya visima yaliyo salama na bili ziwe ambazo bili zinaeleweka. Kwa hiyo ni taratibu kama hizi ambazo zimefanya tuweze kuwa karibu sana na wananchi. Pia tumeweza kueneza umuhimu wa kuwa kila mamlaka iweze kuwa na huduma za wateja, waeleze kabisa huduma za wateja ziko vipi, ili mteja akisha zisoma zile aweze kujua namna gani anategemea kutoka kwenye huduma za wateja.
Itoshe kusema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipambanua kwa dhati katika kutatua changamoto za maji na kumtua mama ndoo ya maji kichwani. EWURA nayo kama mdhibiti imehakikisha azma hii ya serikali inatekelezwa kwa ufasaha na ufanisi mkubwa. Na hapa tumefika tamati ya makala hii iliyoangazia mafanikio ya udhibiti wa sekta ya maji katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Asante na kwaheri.